Okay, basically kienyeji, it's been trending all over Twitter, and according to me, kienyeji is somebody from the rural area.
Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. If you're new here, don't forget to hit that notification bell for you to be updated anytime Zulekha uploads her new content. So guys, kuna terms zimekuwa normalized kwa current society hadi tunashindwa maana zake ni gani. So guys, we're going to have a session of street questions. Watu watuambie hizo terms zimekuwa normalized ni gani and how do they understand them. Watuambie meaning yake na pia how do they take them, na do they be zinafaa zitolewe ama zinafaa ziendelee hivyo, and tutaenda ku understand what exactly that term that has been normalized inamaanisha nini. So guys, let's take a look and see people in the streets Kenya wanasema. Take a look and see. Sasa, The term kienyeji has been normalized in the current society.
Poa sana. Yes.
What do you understand by the term kienyeji wewe mwenyewe?
So kienyeji basically inamaanisha mali yenye iko na tena haiko. Unaona? Iko in that inapumua, iko hai, lakini haiko in that haina zile basics zenye society inataka.
Okay. Hizo basics ni gani?
Hizo basics ni kama like una force issues kwanza, kuforce issues hiyo ni basically we ni kienyeji. Kutumia makeup mingi hizo unaona hiyo tu ndio kienyeji. Alafu pia kama shape imekataa, pia uko kwa hiyo side ya kienyeji. Alafu pia kama ushailonjiwa, ukitaka kujua basically wewe mwenyewe ni kienyeji, unaangalia vile boyfriend wako ukufanya. Kama boyfriend wako atembei na wewe mbele ya watu, wewe jua tu hata wewe ukuwe mrembo aje, ujue wewe ni kienyeji. Issue number 2, kama ushailonjiwa kwa nyumba ya boyfriend wako na huyo boyfriend wako akakutoa asubuhi mapema sana, either anakuambia anataka kuenda job ama nini, utoke mapema ka hiyo ma 6 to 7, kawa sawa ploti wajaamuka, jua ijawaka, wasaa wako kwa njia ndio uende hivyo, wasaa wasikuone, we jua wewe ni kienyeji. Hata uko ulizaliwa town, ulizaliwa wapi, we jua hizo ni kienyeji.
Thank you.
Then jioni jioni pia kama anakuleta, kuna wale wenye uletwa mchana masaa 10 to 6, alafu we ni zile anangoja saa 1 saa 2 ndio akwambie kama hivyo niko kwa njia nikupick. Pia hapo inafaa ujue wewe ni kienyeji. Thank you.
Welcome. Saseni.
Poa sana.
Poa sana.
Nyinyi mnaelewa kienyeji ni nini?
Kienyeji ni kama tu sisi hapa, si ndio Kevo?
Si wote ni kienyeji.
Okay, so nyinyi ni vienyeji. Mbona mnafikiria nyinyi ni vienyeji?
Si ni vienyeji juu hatuko expensive sana, hatupendi vitu yani ziko expensive sana.
Si tu kama kienyeji, kama kuku za kienyeji tu, ina mayai tamu, unafurahia ukila. Alafu mtu kienyeji ni kijana ambaye hajui kufunga mshipi vizuri.
Okay, so kijana hajui kufunga mshipi ni kienyeji. Okay.
Hata mimi nilimpenda juu yako anajua kufunga mshipi, ndio kwa maana nikamchukua.
Hadi pia mimi nampenda.
The term kienyeji has been normalized in the current society. Leo we are going to understand what people understand by the term kienyeji. Sasa, What do you understand by the term kienyeji in your own terms?
Poa. In my own terms, kienyeji, for example, kienyeji ni someone ama mtu mwenye mostly tunamchukua kama understand, yani ashikanishi, like mtu mshamba in a good term, mtu maybe from the village, understand mambo ya tao sana. Kienyeji.
So mtu mshamba mwenye ametoka from the local place ni kienyeji.
With my own term, ni kienyeji.
What is kienyeji to you?
Kienyeji according to my perspective, kienyeji like utapata like ni explain na context ya dem. Kienyeji ni dem ajui kuvaa. Kienyeji ni dem hard drip. Ako tu. Like kienyeji sijui hata kaa kuna mmoja anaweza kuwa anapita hapa I can explain. Kienyeji ni ule mwenye hata akivaa nguo mwenye anaenda huko Khwisero, nguo inaenda Sabatia. Yeah.
What do you understand by the term kienyeji?
Okay, basically kienyeji, it's been trending all over Twitter, and according to me, kienyeji is somebody from the rural area who is not enlightened, like he doesn't know lots of things, trending things, and a little bit of fashion sense The fashion sense is off a bit. Yeah, somebody primitive in other words. Yes.
Kienyeji wewe kwako unafikiria ni nini?
Mi nafikiria kienyeji ni mtu kaa mimi tu.
Aha. Mbona unafikiria ni kienyeji?
Juu kila mtu anasema mimi ni kienyeji, na pia nikiangalia kwa familia yetu, kila mtu ambaye atoki Nairobi ama Coast, yeye anakaa tu kienyeji, so mimi ni kienyeji na nafurahia.
Do you think vienyeji wako na importance kwa society?
I'm very sure vienyeji wako na importance kwa society. Juu hata ukiangalia mboga za vienyeji, hizo ni mboga ambazo zinaleta sana damu kwa mwili na zina boost immunity ya mwili. So sisi kama vienyeji, hata mkituoa, hatuna hata like, hatuko expensive, hamtumii vitu mingi kutu take care of. So me I believe like vienyeji sisi sasa mkituchukua tunaweza tumika kuboost immunity yenu.
Okay.